Kike, magonjwa, halafu kuna watu bado wana hii dhana, manake wanaleta ugumu kwenye mapambano haya kabisa.
Mm. Mm. Na uliona ile ripoti ya watoto wa 2000 eh?
Ndio niliona na yenyewe ilikuwa inatokea ukanda wenye mfanano mfanano huo.
Kuwa na ulikuwa ni ambayo ilikuwa inahusisha kwamba watoto wa 2000 ndio wanaoongoza kwa kupokea maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Na ukiangalia pia wanaoongoza kwa kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi ilitoka ile age ya watu wazima, ambao hawa sasa umeona sasa hapo mwingiliano na connection iliyopo huku wanahitaji kuwa na wanaume wenye kipato fulani, na hao ndio ambao wanaongoza kwa kuwa na maambukizi.
Ndio.
Kwa hiyo maambukizi mapya yanatoka
Wanayashusha chini kule.
kwa hao ambao ndo tunawategemea sasa, ndo kizazi ambacho tunakitegemea kije kuwa kombozi katika taifa hili.
Hivi mheshimiwa alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi nani ambaye amemwachia Dr. Emmanuel Nchimbi?
Ambaye
Alikuwa katibu cha Mapinduzi, alijiuzuru baadaye akawa amemwachia Amos, akawa amemwachia Dr.
Chongolo,
Emmanuel Nchimbi. Ni mkuu wa mkoa wa Songwe nafikiri.
si Mheshimiwa Chongolo?
Yes, Mheshimiwa Chongolo.
Mm.
Mkoa wake yeye alizungumza hivi karibuni kwamba kwa mwezi watoto takriban wasiopungua 200 waliacha masomo.
Mm. Mm.
Ujauzito. Mwezi mmoja tu. Sasa wakati mnapambana, kumbe kuna mambo mengine mengi nyuma ya pazia, ndo kama haya yanaendelea.
Ambayo yanaendelea.
Yes, ndo kama haya kwamba wazazi ni kama wametelekeza watoto na wenyewe wanasukuma hapo hapo.
Na sio tu wametelekeza, na wenyewe wana msukumo katika hili. Mm.
Kwa hiyo jikuta kwa nini idadi kubwa ya namna hii inatokea? Kumbe mambo ni haya. Na mwisho wa siku tunalaumu vijana boda boda na nini, kumbe kuna mvuto wanavutiwa.
Tayari
Sasa wameshawekewa mvuto. Sasa umepita kwangu mbele mwenyekiti na una mvuto, mimi nafanya nini sasa?
Kwa hiyo haya mambo huwa yanatokea kweli. Yanaenda kufanya kazi kweli.
Mwenyekiti, haya mambo kama unayazungumza yapo.
Na kuwepo yapo, yanafanya kazi ile ambayo inatakiwa kwamba
Sasa kwenye kufanya kazi ndo sijui.
tunapita hapo mbele na unamvuta.
Kwenye kufanya kazi ndo sijui. Lakini kama kweli anafanya kazi, umepita mbele yangu na una huo mvuto na unafanya kazi kweli, manake umenisababishia mimi matatizo.
Mm. Mm.
Kwa sababu umepita na mvuto, umenivutia. Na mwisho wa siku mimi nitavutika na wewe.
Ila sio kwa akili yako wala sio kwa utashi wako.
Sio kwa kile, kwa mvuto. Wakati mnatulaumu vijana, mnalaumu vijana wa bodaboda, kuna mivuto inatokea hapo.
Wazee. Mm.
Wazee mnawalaumu, kuna mivuto kumbe iko hapo.
Wewe unakuta una mwanafunzi unapelekwa miaka 30 jela, kumbe kuna mvuto ulikuvuta, ulisababishiwa.
Unajua ni ulisababishiwa. Kesi ambayo umesababishiwa.
Kwa hiyo MJ hiyo unaipeleka kwa kesi ambayo hakusababishia.
Yaani kesi ambayo haina makusudi.
Mm.
Yaani ni sawa na kusema mwenyekiti kwamba serikali haiamini uchawi, Lakini tunabelieve kwamba uchawi upo.
Mm.
Si ndio?
Mm.
Ndivyo ilivyo sasa hivi hapo. Tunaweza tukasema kwamba hatubelieve hichi kitu kama kipo, lakini uhalisia ni kwamba inawezekana kipo. Mtu akapita akapiga manukato yake, vumba lake lile mzee,
Hiyo dawa inaitwa samba.
samba limekolea kwenye mwili.
Mm.
Kila ukimwangalia mzee moyo hautulii. Mara umefuata nyuma muungia.
Anakuita.
Na kwa sababu dhamira ndio hiyo, mtu akitupia pale somo, mtoto hawezi kukataa kwa sababu ndio dhamira yenyewe hiyo. Anakataje? Na mimi najikuta nimetumbukia mara ujauzito tayari naingia kwenye kesi kwanza ujauzito, umri ukiwa bado zimebaka. Kwa hiyo mambo yanakuwa lukuki pale.
Mm.
Pigwa nyundo 30 60 kwa ajili ya fundisho. Maskini ya Mungu, kumbe mimi nimesababishiwa.
Kumbe umesababishia.
Na samba.
Karibu kwenye roundabout ya CFM kuelekea 4 kamili za asubuhi. Nambari yetu ni moja tu ambayo unaweza kutuandikia, ni 0739 103 300, na tuandikie ujumbe wako mfupi katika haya ambayo tumeanza nayo hii leo ikiwa ni Juni 14, 2024, na mengi sana yako ambayo utasikia humu ndani, lakini kubwa ni kuhusiana na bajeti kuu ya serikali ya Tanzania.
Ndio.
Imegusa mambo mengi. Nimeona swala la mafuta pia limeguswa humu ndani, kwa hiyo yote tutapita nayo hapa kwenye baraza lako katika kupitisha katika ile trilioni 49 Yes, ambayo imetengwa katika bajeti ya mwaka 2024 2025 inapita kwenye maeneo yapi, lakini inamgusaje pia Mtanzania huyu wa kawaida?
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Imefika, imekugusa kwa namna moja ama nyingine na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utaizungumza hapa kwenye baraza lako la Roundabout ya CFM. Karibu sana, mimi naitwa Sonata Nduka.
Mimi ni Professor MJ Mabalo Emmanuel.
Good morning.
Safari ya ukaribu wetu ilianzia pale ulipotuma maombi yako na tukayapokea. Baada ya hapo.